Chama cha Mapinduzi CCM kimeishauri serikali kuharakisha mchakato wa kurudisha muswada wa habari kwa wadau wa habari, hali itakayosaidia kuboresha mswada huo baada ya kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau hao. Akizungumza katika mkutano wa hadhara wilayani Misungwi mkoani Mwanza, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye amesema ni vizuri serikali ikafanya hivyo, kwani sheria itakayotungwa ina nia ya kurahisisha maisha yao na si vinginevyo. Tuungane na mwandishi wetu Grayson Kakuru kwa taarifa zaidi.
Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana mkoani Mwanza iliendelea kwa kutembelea katika shamba la zao la dengu katika wilaya ya Misungwi, huku wakulima wa zao hilo wakitumia fursa hiyo kueleza kilio chao cha tatizo la pembejeo.
Zao linashambuliwa na wadudu ambao ni funza na utitiri ambao hupunguza kiasi cha mavuno. Pia umeongezea mkulima gharama za ununuzi wa viuadudu ambavyo huuzwa kwa bei ya juu.
Lakini licha ya Kinana kuahidi kufikisha suala hilo kwa serikali, naye pia akageuka mkulima wa dengu japo kwa kukamata jembe la mkono. Na katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Misungwi, katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye yeye akazungumzia malalamiko ya wadau wa habari juu ya mswada wa upatikanaji wa habari.
Wadau wanalalamika sasa, na wanasema akikupa ile taarifa lazima akuruhusu kuitumia. Asipokuruhusu kuitumia, wewe mwandishi unaitumia, unaweza kufungwa kuanzia miaka 5.
Na akatoa wito kwa serikali.
Serikali iutoe mswada bungeni, iwarudishie wadau wajadili, kwa sababu mwisho wa siku sheria zinatungwa kuwasaidia watu kurahisisha maisha yao. Sheria yoyote hata kwenye halmashauri yenu ikitungwa kuwabana watu wakashindwa kufanya mambo yao yakawa rahisi, sheria hiyo haifai. Sasa hata hii sheria, kama wadau wa sheria hii wanalalamika, serikali tukiendelea nayo tunataka kumtungia nani sheria hii?
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Misungwi.